Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, matukio na information mbalimbali ambazo huwa zinajitokeza katika ulimwengu. Unajua jana nilikusogezea habari juu ya Baba Levo ambaye alitumia udhaifu wa Anjella kwenye chuki zake binafsi na Harmonize. Wengi walimshambulia sana na wengi hawakupendezwa na alichokizungumza. Sasa miongoni mwa watu ambao ni wanaharakati tuseme, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wanasimamia sana haki za mwanamke lakini kwa jamii kwa ujumla, nao wamezungumza ya kwao. Kiukweli Anjella hajalipokea vema lile swala, na hata ungekuwa wewe ni vigumu sana hata kama Harmonize ameshindwa kumpeleka katika matibabu, si kigezo cha mtu kama Baba Levo kutumia kama silaha ya kumsema Harmonize ama ya kumnyima amani Anjella. Sasa hii Zamaradi Mketema kaifananisha na ukatili ambao unaendelea siku hizi. Imekuwa kawaida sana kusikia mauaji, kusikia fulani anamfanyia hivi mtu, na amezungumza wazi kwamba sometimes ni kukosa ile hofu ya Mungu. Ni kama kukosa hofu ya Mungu. Kwanza kabisa akasema elimu ya dini ama hofu ya Mungu. Akasema kwenu wazazi, nikiwemo na mimi, yes, tunawapenda sana watoto wetu, ndiyo tunawatafutia maisha mazuri, tunajitahidi kuwapa elimu bora kwa kutaka future yao iwe bright, lakini tunasahau future iliyo bright ni pale inapokuwa na Mungu ndani yake. Tunasahau sana upande wa pili wa elimu ya dini. Tunahangaika kuwalipia mashule na mamilioni ya pesa, lakini dini tunaiweka mbali kabisa kwa kuona kama ni kitu tu cha kawaida hivi na cha kukiweka pembeni. Tunawaharibu sana watoto. Hii sio option ndugu zangu, ni lazima kwa ustawi wao, na huko sio kuwapenda. Kama tunavyojitahidi wajue mengi ya kidunia, tujitahidi pia wajue mengi ya kimungu yatakayowajenga na kuwajengea hofu ndani yao. Kujua dini sio ushamba ndugu zangu. Tusiseme nasubiri akue, hapana. Mjengee misingi imara kutoka chini. Binadamu aliyekosa imani na hofu ni tofauti na mwenye nayo. Hofu ya Mungu ndiyo inayoleta yote mema, ikiwemo na utu. Kila mmoja kwa misingi yake, iwe Mkristo ama Muislamu, ajitahidi mtoto amjue Mungu. Kama unavyotilia mkazo elimu ya dunia, tilia na ya akhera pia. Huko ndiyo kumpenda mtoto. Hakikishe kama mzazi tunafanya wajibu, tuhakikishe kama wazazi tunafanya wajibu wetu, kisha mengine tumwachie Mungu mwenyewe, huku tukiendelea kuomba. Sasa kitu ambacho kimefanya nikusikilize ujumbe, kwa sababu kuna mmoja amecomment kwamba ni kweli huenda elimu hiyo pia Baba Levo kaisahau kabisa, kwa sababu elimu ya kimungu ikiwa ndani yako, hata hofu ya kumuona binadamu mwenzako na kumheshimu inakuwa kubwa zaidi, tofauti na kama hivi watu ambao tunachukulia na kawaida. Kiuhalisia hofu ya Mungu inakuja kutengeneza mambo mengi sana. Amani yote inatokana na kuwa na hofu ya Mungu, lakini sometimes tunapoteza hayo yote kwa sababu hatuna hofu ya Mungu ndani yetu. Miongoni mwa vitu ambavyo kiuhalisia watu wengi vinawaumiza ni juu ya kufanyiana maovu, kufanyiana vitu ambavyo kiundani havina utu, niseme hivyo. Yes, hakuna utu ndani yake. Wengi tunajali kesho tu, tunajali leo tu, hatuangalii kesho. Ni sawa na habari ya binti ambaye amemuua mama yake tu ili arithi mali. Ina maana ni dhahiri kwamba huyu pia hakuwa na hofu ndani yake. Kwa mfano, Zamaradi pia akazungumzia hili akasema, sijui ndio mwisho wa dunia ama nini. Dunia haiaminiki tena. Wale wanaoamini wanakulinda ndio wanaokuangamiza. Haya mambo tulikuwa tunasikia tu kwa wenzetu ambapo walikuwa wakiuana kutokana na life insurance, yani yale changamoto za kwa ajili ya kusurvive mtu apate maisha. Nazo hazikuwa kesi nyingi. Leo Tanzania hii kesi ya pili sasa. Ya kwanza ilikuwa mtoto wa kiume na huyu ni wa kike, ambayo tunaamini wana huruma zaidi, amemchinja mamake.
Sielewi tunaelekea wapi. Mzazi sasa akiwa na mali ni kosa. Kuna familia moja mitaani huko niliwahi kushuhudia kijana anamshikia panga baba yake ampe urithi wake mapema. Vijana wameona ni lazima na haki yao, sasa wameamua kuua kabisa. Huenda hawa wamegundulika, hatujui wangapi waliouawa, ikaonekana njia tofauti, kumbe mchongo wa watoto. Dunia imeharibika sana. Tusali sana jamani, tuombee watoto wetu na vizazi vyetu, tuombee sisi wenyewe juu ya wazazi wetu. Tuombe na kuomba sana sana, bila kusahau tujitahidi kuwajaza watoto imani, wapate kuwa na hofu ya Mungu. Nimekosa la kusema, ila hii hali ni mbaya sana na imefika mbali mno. Tamaa zimewazidi watu, unyama umezidi. Mungu tumemsahau. Turudi kwake kila mara, maana ni yeye tu atakayeweza. Mambo yote yamefika pabaya na hizi ni dalili mbaya sana. Yes, tunashuhudia kabisa upendo kati yetu unapungua na unaisha, kama si kuisha kabisa. Hii si kwamba watu wote labda tumekengeuka ama hatuelewi nini maana ya Mungu, hapana, ila ni kukosa ile hofu ya Mungu ndani yetu. Imagine familia, ukoo ya hawa ambao wamepoteza maisha yao, wapo katika maisha gani? Wapo katika wakati gani? Ni rahisi sana kwa mtu yoyote kupata ujasiri wa kuzungumza fulani kamfanyia hivi fulani, lakini ni ngumu sana pindi inapokuja katika upande wako. Vivyo hivyo, nadhani ifikie mahala madhaifu ya mtu isiwe kigezo cha kumsema, isiwe kigezo basi cha kutumia kwamba fulani hafai kwa sababu ya kitu fulani. By the way, mtu ambaye wanamsema bado anaendelea na shughuli zake. Angela ni miongoni mwa mabinti ambao bado anaendelea kupambana na wanafanya kazi zao vema tu. Sidhani kama ana udhaifu mkubwa vile ambao unaweza kumfanya aonekane tofauti na wengine. Bado shughuli zingine zinaendelea. Lakini pia ongezeko la ukatili huu ambao umeripotiwa hivi karibuni na watu wengi sana, hususan ya binti na huyu kijana, yote na tunarudi pale pale, ni kutokana na namna tulivyolelewa, na hata kama si malezi basi ni namna dunia inavyotufunza kwa namna tofauti kabisa na misingi ambayo tulijengewa katika umri wetu wa kitoto. Wengi wamelelewa vema wakiwa watoto, lakini wanakuja kukengeuka na kubadilika pindi wanapoingia mtaani katika kujitafutia maisha. Wengi wanasema tunapotafuta maisha ni muhimu sana kukumbuka kuishi. So tusijitese wenyewe na kujiangamiza kwa kisingizio kimoja tu eti tunatafuta maisha. Mimi sina la ziada. Naamini maoni yako pia ni muhimu sana. Usisahau subscribe na turn on notification, maana Hatua TV with you everywhere.